Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni wapendwa ndugu katika Kristo, katika kutafakari maneno mafupi ambayo yanaleta mkanganyo katika dhana ya kujifunza kuhusu Mungu wa kweli wa Biblia. Maana katika jamii ya Kristo Mungu ametafsiriwa kwa namna tofauti tofauti, ambapo kuna wanaosema ya kwamba Mungu amegawanyika katika nafsi tatu, yaani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Wanapochanganywa kwa pamoja, hao ndio wanaounda Mungu mmoja wa Biblia, ndio wanaounda Mungu mmoja wa Biblia, na hao wote wako sawa, Baba sawa na Mwana, Mwana sawa na Roho. Leo tutakwenda kutafakari baadhi ya mafungu yanayojaribu kutumiwa vibaya na kusema kwamba Mungu amegawanyika katika nafsi tatu. Fungu ambalo ni pendwa kama miongoni mwa mafungu mengine, yapo mafungu mengi, lakini leo tutakwenda kuangalia fungu moja linalopatikana kwenye Yohana 14 na mstari wa 9. Tutaanza na ule mstari wa 6. Tutaanza na mstari wa 9. Kitabu ni cha Yohana 14 na ule mstari wa 6. Tutaanza mstari wa 6 ambapo maandiko yanasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Kwa hiyo katika ulimwengu wa wanaotetea Utatu Mtakatifu, ati kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu, yaani Mungu katika nafsi tatu. Na pia wale wanaotetea kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, yaani alijifunua funua akibadilika, mara nyingi wanapenda kutumia andiko hili kuonyesha kwamba ati Mungu ni nafsi tatu au Yesu ndiye Mungu mkuu. Yesu anaposema anionaye mimi amemuona Baba. Sasa leo napenda tu kwa ufupi twende tukatafakari neno hili taratibu, tukasome vizuri tuone, je, Yesu alimaanisha ya kwamba yeye ndiye Baba? Yesu anamaanisha ya kwamba yeye ndiye Baba? Sasa tutaanza isita taratibu kwa tafakari fupi, na tutatumia maandiko mengine kufafanua andiko hili. Biblia huwa inajitafsiri yenyewe. Biblia huwa haitafsiriwi kama mtu anavyopenda. Biblia haitafsiriwi kama mtu anavyopenda. Tatizo watu siku hizi wanapenda kutafsiriwa yale wanayopenda wao kuyasikia na si Biblia jinsi ilivyojieleza. Na ndio maana sasa hivi kuna mgogoro na mgongano mkubwa sana katika madhehebu, ni kwa sababu kila mmoja anataka kutafsiri kama anavyoona yeye. Lakini kama wangeacha maandiko yajitafsiri yenyewe, hizi shida na hii migogoro isinge kuwepo katika jamii, hasa jamii ya waamini ambao ni Wakristo. Kwa hiyo tutaanza ili andiko, tutaanzia 14, tutatafakari taratibu, alafu tuone Yesu anaposema kwamba anionaye mimi amemuona Baba, anamaanisha nini? Biblia iongee, sisi tukae kimya, maandiko yazungumze. Tunaanza 14:6 nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Kwa hiyo Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu alishaonyesha kabisa yeye ni njia ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo kuna Yesu Kristo ambaye ni njia ya kwenda kwa Baba. Maana yake kuna Baba na kuna Yesu Kristo ambaye ni njia. Kuna Baba na kuna Yesu Kristo ambaye ni njia ya kwenda kwa Baba. Sawa, tuendelee. Inasema kama mngemjua mimi, mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba. Yesu anasema tena mmemwona na mmemjua. Sasa kumwona na Baba na kumjua Yesu anamaanisha kitu gani? Tuendelee. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi Siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo akanionyesha. Filipo, usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Sasa twende tukasome mstari wa 10 tuone Biblia hapa hapa. Yesu Kristo alikuwa alishajibu tayari. Hapa hapa alikuwa alishafafanua tayari. Ni vile tu watu wanaishia hapo alafu na kuishia tu bila kuchunguza kinachomaanishwa hapa. Anasema husadiki ya kwamba mimi ndi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Maneno hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba anayeniona mimi amemuona Baba, na anasema hamsadiki ya kwamba yeye yuko ndani ya Baba na Baba ndani yake, kama hamsadiki muamini kwa kazi anazozifanya. Kwa hiyo kumuona kwa Yesu na kumuona Baba ni kwa zile kazi anazozifanya, ni kwa zile kazi Yesu Kristo anazozifanya, kwa sababu hazifanyi kwa shauri lake. Sasa twende tukachambue taratibu tuelewane, tukachambue tuelewane. Shayo jipange, tunaondoka. Tukachambue taratibu tuelewane. Sasa anaposema kazi hizi nazifanya, maana yake kumuona Yesu na ndio kumuona Baba ni kutokana na zile kazi Yesu Kristo alizozifanya ambazo hazikuwa kwa shauri lake. Ni zile kazi anazozifanya si kwa shauri lake. Yesu anaposema Baba yuko ndani yangu nami ndani ya Baba, ni kwa yule Roho aliyetushirikisha, ni pia kwa kushika amri zake. Ngoja sasa tuende kwenye maandiko tukathibitishe hilo. Tukathibitishe hilo. Yohana wa kwanza 4:13 kuthibitisha ya kwamba kuwa ndani ya Baba kwanza ni kitu gani? Kuwa ndani ya Baba ni kitu gani? Yohana wa kwanza 4:13. Yohana wa kwanza 4:13 nasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo kuwa ndani ya Baba maana yake umeshirikishwa Roho wake. Yesu anaposema hamfahamu ya kwamba Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba, maana yake Baba amemshirikisha Roho wake mwanawe. Mathayo 3:16 inasema 3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa Roho wa Mungu katika Yesu anapobatizwa, Roho wa Mungu anamshukia, na tumeona kukaa ndani ya Baba ni kwa kushirikishwa Roho wake. Labda hilo andiko halijatosha, tuongeze andiko la pili, Luka 4:17. Tuongeze andiko la pili, Luka 4 mstari wa 17. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia. Maandiko haya yametimia. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa na Roho wa Mungu kama tulivyoona kwenye 3:16, ambapo Roho wa Mungu akamshukia mfano wa hua. Andiko lingine Matendo 10. Matendo 10 ile mstari wa 38 inasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alimshirikisha Yesu Kristo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuwa ndani ya Baba ni kwa kutushirikisha Roho wake. Na kuwa ndani ya Baba kwa mara ya pili ni nini? Kuwa ndani ya Baba ni kushika amri zake. Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza 2:3 inasema na katika hili tunajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye ashikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili tunajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama alivyoenenda. Kwa hiyo katika hili tunajua ya kuwa tumo ndani yake kwa kufanyaje? Kwa kushika amri zake. Yesu anaposema hamjui kwamba Baba yuko ndani yangu nami ndani yake, anaonaye mimi amemuona Baba. Kwa nini? Kwa sababu zile kazi Yesu Kristo anazozifanya zinamdhihirisha Baba. Zinamdhihirishaje? Tutoe andiko lingine, Yohana 15, Yohana 15:24, Yohana 15:24 nasema, tuanze kwanza 23. Yeye anichukia mimi humchukia Baba, humchukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingelikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Sasa swali, alikuwa na baba yake? Hapana, hakuwa na baba yake pale, lakini kwa zile kazi Yesu Kristo alizokuwa anazifanya baba yake anaonekana. Maana Yesu anasema sifanyi lolote ila kwa shauri la baba yangu, sineni ila kama nisikiavyo kutoka kwa baba yangu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi za baba yake. Ndio maana ukisoma Luka ile 11:20 anasema mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anaposema anionaye mimi amemuona Baba, zile kazi Baba alizopaswa kuzifanya Yesu Kristo ndo anazifanya. Kwa hiyo anapozifanya, maana yake unapoona kazi zile zinazofanyika ni hiyo kazi za Mungu. Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu nanyi nami ndani yenu. Unaona? Kwa hiyo Yesu naye anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake kwa zile kazi tunazozifanya ambazo ni za Bwana Yesu. Kwa hiyo anionaye mimi amemuona Baba, haimaanishi kwamba Yesu Kristo ndiye Baba. Labda ushahidi mwingine, maana inaweza kaacha hivyo bado ikawa na changamoto, lakini muktadha wa andiko hili ni kweli unamaanisha kwa zile kazi Yesu Kristo alizokuwa akizifanya, ndio muktadha, ndio muktadha. Na Yesu maandiko haya kuandikwa ili kuthibitisha ya kwamba Yesu Kristo ndiye Baba. Ni leo hii tu, kwa sababu watu wamechanganya vitu, ndio maana wanatumia andiko hili ili kuweka muktadha ati Yesu ndiye Baba. Lakini Mungu alijua mambo haya, na ndio maana hakuacha kitu kijifiche. Ndio maana Biblia haikuficha kila kitu, haikuacha jambo. Kwa hiyo ndio maana hata Mungu akatumia maandiko mengine kuthibitisha. Jambo lingine ambalo tunaweza tukasema, kwa nini Yesu anasema anionaye mimi amemuona Baba? Ni kwa sababu Yesu Kristo anafanana na Baba yake. Kwa sababu Yesu Kristo anafanana na Baba yake, na jambo hili maandiko haya yamewekwa ili kutokanganya. Lakini muktadha wa anionaye mimi amemuona Baba ni kwa zile kazi ambazo Yesu Kristo alizokuwa anazifanya za Baba yake. Lakini ili kwa kutokukanganya, Mungu hakuacha tuwe dairema, bali aliweka mafungu ya kutuonyesha ya kwamba Yesu Kristo si baba ila si baba wa pekee. Maana Yesu Kristo maandiko anasema baba wa milele, lakini si baba wa pekee. Yesu Kristo ana chanzo ambacho ni baba yake. Sasa Wakolosai 1:15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo kama akiwa ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ukimuona Yesu Kristo umemuona Baba. Wakorinto wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Yesu Kristo ni sura ya Mungu, wanafanana. Na hata ukisoma Waebrania 1 na mstari wa 3, Yesu Kristo ni chapa ya Mungu, ni kopi ya Mungu, kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Kwa maana anasema anionaye mimi amemuona Baba, kwa sababu yeye na Baba yake wanafanana, lakini si hakumaanisha ya kwamba ati yeye ndiye Baba. Na andiko hilo halikumaanisha anionaye mimi amemuona Baba kwa maana ya sura. Andiko hilo likuwa muktadha wake ni kwa zile kazi ambazo Yesu Kristo alizifanya alizokuwa ametumwa na Baba yake afanye. Mungu awabariki sana. Mungu wa Biblia ni Baba yake na Yesu. Yohana 8:54, si utatu. Mungu awabariki.